Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Hujambo? Natumai ya kuwa umewahi kufanya kazi na kuifanya vizuri, ukaifanya, ukaimaliza, ikawa imekamilika vizuri. Ulijihisi vipi? Natumai ya kuwa ulijihisi vyema. Ni jambo la furaha kufanya kazi na kuimaliza vizuri. Naye Bwana wetu Yesu Kristo alipotoka mbinguni na kuja humu duniani, kunayo kazi ambayo alikuja kuifanya. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 19 kifungu cha 28 hadi cha 30, tusikie. Baada ya hayo Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifogo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa msalabani Kalvari. Kunayo ile kazi ambayo alikuja kuifanya humu duniani, na tunasikia akisema imekwisha. Yani anasema ya kwamba hiyo kazi ameifanya na ameimaliza, imekamilika vizuri. Anasema imekwisha. Na wakati aliposema imekwisha, kuna mambo ambayo yalifanyika. Hebu tusome Marko 15 kifungu cha 37 na cha 38. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akamuelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Tunasikia ya kuwa wakati Bwana Yesu alipolia na kusema imekwisha, pasia la hekalu lilipasuka mara mbili toka juu hadi chini. Na hiyo ikawa ni ishara ya kwamba Mungu amefanya kazi na sasa mambo yamebadilika. Sasa hatumhitaji kuhani mkuu ambaye ni binadamu. Tunaweza kwenda na kumfikia Mungu Baba hata bila kusaidiwa na kuhani mwanadamu. Zamani katika Agano la Kale ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa ameruhusiwa kuingia katika mahali patakatifu sana ndani ya hekalu, na huyo alikuwa ni kuhani mkuu peke yake. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati Yesu aliposema imekwisha, hilo pasia la hekalu lilipasuka. Na ili lipasuke, kuna kazi ambayo Bwana Yesu alikuwa ameifanya na kuimaliza. Na Yesu alipokuja humu duniani alijua kazi yake, alijua ni kazi gani amekuja kufanya humu duniani, na hakuna mtu ambaye angemzuia kuifanya au amfanye abadilishe mwelekeo. Kuna watu ambao walimtazama akiwa msalabani na wakashindwa ni kwa nini hajiokoi yeye mwenyewe. Hebu tusome Marko 15 kifungu cha 31. Kadhalika wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Hao watu walijua ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mwenye nguvu na kwamba alitenda miujiza. Sasa walipomuona akiwa msalabani, walikuwa wakidhani ya kwamba angetumia nguvu zake atende muujiza, ajiokoe yeye mwenyewe. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo hakuja humu duniani ili kujiokoa yeye mwenyewe. Yeye hakuwa na haja ya kuokolewa. Alikuwa msafi, alikuwa mkamilifu, yeye hakuwa na dhambi, alikuwa Mungu mwana. Hata wakati alipokuwa msalabani, alikuwa na nguvu za kutenda miujiza, lakini hangeweza kujiokoa yeye mwenyewe, kwa sababu hiyo siyo kazi ambayo alikuja kufanya. Alikuja kukukoboa wewe na kunikoboa mimi. Hiyo ndiyo kazi ambayo alikuja kufanya. Na anapopaza sauti na kusema imekwisha, anamaanisha ya kwamba hiyo kazi ya ukombozi ameifanya, ameimaliza, imekamilika, ameifanya vizuri sana. Kwa hivyo hao watu hata ingawa wanamdhihaki Bwana Yesu, wanaposema ya kwamba aliwaponya wengine na hawezi kujiponya yeye mwenyewe, au kwa maneno mengine aliwaokoa wengine na hawezi kujiokoa yeye mwenyewe, walikuwa wakisema ukweli. Yesu alikuja ili wewe na mimi tuweze kupata wokovu, na ndiyo sababu alitoa sadaka hapo msalabani, akajitoa, akafa kwa ajili yetu. Bwana Yesu hakuuawa kama vile mhalifu anavyouawa. Hakuuawa kwa nguvu. Watu hawangeweza kumshinda nguvu na kutumia nguvu zao wamuue. Hawangeweza. Kumbuka ya kuwa hata wakati alipokuwa msalabani alikuwa binadamu na pia alikuwa 100% Mungu. Alikuwa na mamlaka juu ya uhai wake, lakini kwa sababu alikuwa amejitoa ili kufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili atukoboe kutoka kwenye utumwa wa dhambi, aliisalimu roho yake na alijua mahali pa kuiweka hiyo roho yake. Aliiweka mikononi mwa Mungu Baba. Yesu alifanya kazi ya kutukoboa, akaimaliza, akahakikisha imekamilika vizuri. Kunao mashujaa ambao waliupigania uhuru wa nchi yetu. Waliifanya hiyo kazi kwa kujitoa, wakavumilia mambo mengi, na hatimaye siku ikafika na nchi yetu ikakobolewa. Hata kunaye mtu ambaye alienda akiwa anabeba bendera, akaenda akakwea mlima Kenya, akafika mpaka kilele chake, akaisimamisha hapo na bendera ikawa inapepea juu ya mlima Kenya. Na hiyo ikawa ni ishara ya kwamba nchi yetu imekobolewa, haiko tena mkononi mwa mkoloni, imekobolewa, sasa ni taifa huru. Waliifanya kazi ya kuikomboa nchi yetu, wakaifanya, wakaimaliza, ikawa imekamilika. Naye Bwana wetu Yesu Kristo alifanya kazi ya kutukomboa, akaifanya vizuri, akaimaliza, ikawa imekamilika. Na diposa akasema imekwisha. Kwa hivyo sasa hatuhitaji sadaka za wanyama ili tukobolewe, hatuzihitaji. Na hata hatumhitaji kuhani mkuu mwanadamu ili tuweze kumfikia Mungu. Sadaka ya mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo inatosha. Kwa sababu ya kazi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliifanya hapo msalabani Kalvari, sasa hatuko chini ya sheria. Sasa tunaokolewa kwa neema. Hebu tusome waraka kwa Waebrania 9 kifungu cha 11 na cha 12. Lakini Kristo akishakuja, aliye kuhani mkuu kwa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyokubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, Bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Hebu tuendelee tusome waraka huu kwa Waebrania 10 kifungu cha 19 hadi cha 23. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaigia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia, iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri baya, tumeoshwa mili kwa maji safi. Na mlishike sana ugamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Ili kuhani mwanadamu aweze kuingia katika mahali patakatifu, alikuwa akitumia damu ya wanyama, na alikuwa akifanya hivyo mara nyingi. Lakini tunamuona kuhani mkuu ambaye ni tofauti, kuhani mkuu ambaye ni Mungu Mwana, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anafanya jambo tofauti. Anaingia mahali patakatifu kwa damu yake yeye mwenyewe. Alitoa sadaka, akajitoa yeye mwenyewe, akamwaga damu yake, na hiyo sadaka ikatosha. Hiyo sadaka inatosha. Hatuhitaji sadaka za wanyama ili tuweze kukombolewa. Damu ya Yesu inatosha. Sasa sisi watu wa mataifa, watu ambao hatuna nguvu, watu wa kawaida, tunaweza kumfikia Mungu Baba kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hadi chini, kuonyesha ya kwamba hilo lilikuwa ni tendo la Mungu. Ni Mungu ambaye alitufanyia njia ya kuweza kumfikia. Sasa tunaye kuhani mkuu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hatumhitaji kuhani mkuu mwanadamu. Lakini utakuta ya kwamba kuna watu ambao wanataka kujifanya makuhani. Yaani unakuta mtu anataka kufanya kazi ya kuhani mkuu. Anajaribu kukushawishi ya kwamba wewe ukiomba Mungu Baba hawezi akakusikia. Ili maombi yako yaweze kumfikia, lazima yeye ambaye amejifanya kuhani mkuu akuombee. Na kunayo hadithi ya mzee ambaye alisafiri akaenda kutembea mjini, na alipokuwa akitembea aliona watu wakiombewa. Akakaribia mahali ambapo walikuwa wanaombewa, kuangalia akaona kuna mtu ametoa 3,000 na ameambiwa ya kwamba ataombewa, na hizo 3,000 zitaongezeka na zitakuwa shilingi 6,000. Mtu akaombewa na shilingi 3,000 zikaongezeka zikawa shilingi 6,000. Wakati huyo mzee alipoyaona hayo, na yeye akaona sasa wakati umefika na yeye aombewe. Akapatiana pesa zote ambazo alikuwa nazo, shilingi 10,000, ili aombewe ziongezeke maradufu na awe na shilingi 20,000. Yule mtu ambaye alikuwa akiwaombea watu akamwambia afuge macho, na pia akawaambia watu ambao walikuwa karibu nao pia wafuge macho ili aombe na muujiza utendeke. Mzee akayafuba macho yake na maombi yakaanza. Maombi yakaendelea yakaendelea, na wakati ukafika kukawa na kimya, na mzee akadhani ya kwamba sasa wakati umefika wa kutafakari. Mzee akatafakari, akatafakari, na baada ya kutafakari kwa muda mrefu akaamua kufubua macho. Alipoyafubua macho yake hakuamini kile ambacho aliona. Alijiona akiwa katikati ya watu wageni. Yule mtu ambaye alikuwa akimuombea hata hamuoni. Mzee, huku moyo wake ukiwa unapiga kwa nguvu sana, akauliza, Yule mtu ambaye amekuwa akiniombea ameenda wapi? Mtu mmoja akamjibu akamuuliza, kwani mzee, hapa kuna mtu ambaye anaombea watu? Kabla amjibu huyo mtu, mtu mwingine akamwambia, mzee, kama umetoa pesa hizo zimepotea, umedanganywa, hizo zimeenda. Mzee kusikia hivyo akawa karibu awe wazimu. Mtu akajifanya kuhani mkuu akamdanganya mzee. Usikubali kudanganywa. Yesu aliifanya kazi ya kutukomboa msalabani Kalvari, akaifanya akaimaliza, ikawa imekamilika. Sasa hatumhitaji kuhani mkuu mwanadamu. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye kuhani wetu mkuu. Tunaweza kumfikia Mungu Baba tukipitia kwake. Na sasa hatuko chini ya sheria, tunaokolewa kwa neema. Neno la Mungu katika waraka kwa Waefeso 2 kifungu cha 8 na cha 9 linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa sababu ya kazi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliifanya msalabani, sasa tunaokolewa kwa neema. Kile ambacho tunastahili kufanya ni kuamini tu. Tunamwamini Bwana Yesu na kwa neema anatuokoa kupitia kwa imani. Sasa ni jambo rahisi sana kuokoka. Unaamini tu, naye Bwana Yesu anakuokoa kwa neema. Kunayo hadithi ya mzee ambaye alikuwa na shida ya miguu. Huyo mzee alikuwa akisafiri mjini na kuwaona watu wakiingia katika nyumba ya ghorofa na kupanda juu wakitumia staircase. Na kwa sababu ya vile alikuwa mnyonge na miguu yake haikuwa na nguvu, yeye alikuwa akitazama watu tu wakipanda juu. Siku moja alikuwa akitembea mjini akiandamana na rafiki yake. Huku akitembea, huyo rafiki yake akamwambia waingie ndani ya nyumba moja kubwa. Mzee hakukataa, wakaingia. Kuingia wakaendelea, wakaingia katika chumba kidogo, na huyo rafiki yake akafinya namba. Kufinya namba, milango ikajifunga. Mzee akasikia ni kana kwamba kuna kitu ambacho kinatendeka ndani ya tumbo yake ambacho hakikuwa kitu cha kawaida. Punde si punde, mzee akaona milango ya chumba imefunguliwa. Milango kufunguka, rafiki yake akamwambia watoke. Wakatoka na akampeleka mahali dirishani, akamwambia, hebu tazama chini. Mzee alipotazama chini hakuyaamini macho yake. Aliona watu wakiwa chini mbali sana, hata hakuamini ni watu. Tena akaona magari yakiwa chini mbali sana na yanasafiri. Mzee akajihisi ni kana kwamba alikuwa akiota ndoto. Huyo rafiki yake akamwambia ya kwamba wamepanda juu na sasa wako juu sana, na diposa anawaona watu wakiwa wadogo na wakiwa mbali sana. Mzee alikuwa ametumia lift na hiyo lift ikamsaidia kupanda juu. Mzee ambaye alikuwa mnyonge, ambaye alikuwa na shida ya miguu, akaweza kupanda juu kwa kutumia lift. Lift ikawa imerahisisha kazi ya kupanda juu sana. Nayo njia ya wokovu imekuwa rahisi sana kwa sababu ya sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Sasa hata wanyonge, hata watoto, hata watu wa mataifa, zote tunaweza kuokoka kwa urahisi kwa sababu ya kazi ambayo Yesu alitufanyia. Sasa wokovu tunapewa bure. Na nikisema ya kwamba tunapewa bure, simaanishi ya kwamba wokovu si kitu cha dhamani, ni kitu cha dhamani sana. Lakini Yesu ndiye aliyegharamika. Tunakombolewa kwa damu ya dhamani, Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipokuwa msalabani alifanya kazi ya kutukomboa, akaifanya, akaimaliza, ikawa imekamilika, na diposa akasema imekwisha. Sisi ambao tumeokoka tunastahili kumtukuza Bwana Yesu kwa kazi njema ambayo aliifanya ya kutukomboa. Na wewe kama hujampokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, unaweza kumpokea. Kile tu ambacho unastahili kufanya ni kumwamini, na yeye kwa neema atakuokoa. Utaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na hadi tutakapokutana tena, Bwana akubariki.